Siku moja mtu mmoja aliwahi kuniambia pale nilipotawazwa kuwa kaimu shehe wa mkoa hapa hapa Kichangani, akanambia bila shaka we na Magomeni utahama. Alikuwa na wasiwasi huo, Magomeni utahama. Nikamwambia hapana, kwa nini nihame? Kwa uelewa wake, sijui kwa nini yeye akadhani kwamba mashehe wa mikoa nao wanakaa Masaki. Naeleweka? Wengi walidhani hivyo kwamba sasa huyu atakuwa mtu wa Masaki. Mimi nilimjibu kwa maneno yangu mafupi fupi, na hayo nawajibu nyie na nawashukuru kwa alichokiona. Nikaambia hapana, mimi nataka kuzikwa, nataka jeneza langu libebwe mzega mzega kama walivyozikwa wazee wangu, na litokee hapa hapa Kichangani, itapendeza. Sijui mipango ya Mungu, sijui mipango ya Allah, kwa sababu la tadri nafsun madha taksibu ghadan wala tadri nafsun bi ayi ardhin tamut. Hakuna anayejua kesho atapata nini, lakini hajui yoyote wapi atakufa. Lakini kama Mungu atanikubalia, mimi napenda nife hapa hapa Dar es Salaam na jeneza langu liswaliwe hapa hapa.
Takbir!
Hapa pahala ambapo nimemtumikia Mungu kwa zaidi ya miongo mitatu, tangu 1993 mpaka 2025 ni miaka 32, 13 hizo. Na hakika kuna baadhi ya watu mimi nimeanza kutumika hapa bado hawajazawa. Mmoja huyu hapa, wewe una mwaka mmoja. Mimi 93 ndipo nimetawazwa hapa kuwa imamu wetu pale msikiti mdogo. Sasa sehemu hiyo ni athari kwangu. Nini? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema Mwenyezi Mungu anayapenda matone mawili na athari mbili. Tone la kwanza analolipenda Mwenyezi Mungu ni tone la machozi yanayotoka kwa mja aliyekumbuka alichokifanya kwa Mungu kisichompendeza akalia. Tone hili Mungu la chozi hilo analipenda. Na tone la pili ni tone la damu la mtu ambalo limemwagika katika kupigania dini. Mungu matone haya na athari mbili, mojawapo katika hizo mbili ni athari ya pahala ambapo mtu amemtumikia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio hapa kwa napenda Mwenyezi Mungu, mimi kama roho yangu anataka kuitoa, yeye ana utashi wake, lakini aitoe hapa Dar es Salaam au popote, lakini kuswaliwa ni swaliwe hapa. Kwa ndugu zangu, mimi niko na nyinyi mpaka siku nitakayotoka roho. Semeni inshallah. Umeeleweka vizuri? Msiwe na wasiwasi. Mimi nipo na nyie. Na haya yanayotokea kwa nature ya kazi yetu sisi, bahati mbaya watu hawajui, lakini nature ya mtu anayefanya kazi ya da'wa, kuwalingania watu kama hivi ninavyofanya mimi na uchache wangu na upungufu wangu. Ngoja niwaulize, hivi Hakuna watu walioacha wizi kwa kunisikia mimi
Wako wengi sana sana.
eh? Juzi nimekaa, sio vizuri kusema, lakini nayo message vijana wangu wamenionyesha, bwana soma hiyo. Mtu anasema nakushukuru, mimi nimekusikia ukizungumzia hukumu za ndoa inayoswihi, wakati mimi nilioa pasi na kuzizingatia hukumu hizo, lakini wewe nimekusikia katika moja ya mazungumzo yako Walidi, unazungumzia nani walii, ukawataja mawalii 11. Katika mawalii wale 11 hakuna hata mmoja katika orodha ulioitaja ambaye ndiyo ameniozesha mimi, lakini nina watoto 4. Nimeoa katika ndoa ambayo sikuozeshwa na walii, sio mujibir wala khas, lakini nikasikia ndoa kama hiyo inatengenezwaje. Katika hayo hayo maneno yako nikarekebisha na kushukuru.
Sallu ala nabi.
Hivi hapo mimi sipati thawabu hapo eh? Basi niwaambie, wallahi kuna mtu hasa ametoka nje kaja na mwanangu huyu shahidi huyu mdogo anakuja kusali mpaka nyumbani, kanambia mimi nilikuwa shoga, nimeacha, nimeoa, na huyu nilokuja naye ni mke wangu kwa kukusikia wewe. Hivyo hapa nimepata thawabu, nimekosa? Niwaambie, mtu kama huyo anayefanya kazi ya kuwatoa watu mkono huu kwa maelfu akawaleta mkono huu wa kulia kwa maelfu, mtu huyo lazima azungukwe na mitihani. Ilikuwa haina sababu Mwenyezi Mungu kumwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fasbir kama sabara ulul azmi minar rusuli, subiri kama walivyosubiri mitume mingine ile minne. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaambiwa na Mungu maneno haya, subiri. Mtume anaambiwa singine, fasbir bihukmi rabbika fa innaka biayunina, anaambiwa Mtume, subiri hukumu ya Mola wako, tunakuona sisi. Sasa ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye sisi tunafanya kazi yake anaambiwa na Mungu hayo, kwa nini mimi nisisubiri? Kwa hiyo mimi niko na nyinyi bado eh? Lakini nawashukuru na najua kwamba hata nikifa ghafla mtanizika. Uongo uongo. Kwa hiyo nipo, muhimu neno langu kutoka katika nafsi yangu, na kuombeni na kuombeni na kuombeni sana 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 kwa mtima wa moyo wangu. Muda unataka amani kubwa sana. Nasikika hiyo? Nasikika vizuri? Muda unataka utulivu. Katika kipindi kinachotakiwa Waislamu waelewane kama hiki hakuna mfano wake. Kama kuna muda unaotakiwa Waislamu wawe wamoja, hakuna kipindi kinachofanana kama hiki. Neno letu liwe moja, fikra zetu ziwe moja, tutulizane, tuwe na amani ya kutosha. Na tunapoingia msikitini tusahau kila kitu, kila kitu. Ndugu yenu nakwambieni, tumkumbuke Mungu Subhanahu wa Ta'ala na dini yake. Mnanielewa hivyo? Hii dini inatafutiwa kila aina Ya matatizo, mizonge, kungwao, tabu tabu, shida, dhiki ife. Sasa ikiwa sisi wenyewe tutaanza kubabaika, tutaanza kuparaganya, tutaanza kukosana kwa sababu ya vitu vidogo vidogo kama hivi, Mungu pia hatatuelewa. Umenielewa Sheikh Madaraka? Ehe. Hakuna kitu kinachohitajika sasa hivi kama kushikamana. Mimi mtaniona kila siku nitakuja, na siku mniona sipo basi ni majukumu mengine haya, ima nimesafiri, lakini ikiwa hapa, kwa sababu kwanza nimezoea kuswali hapa, yaani popote nitakaposwali Ijumaa na swali tu, lakini raha yangu ni swali hapa, na sio lazima niswalishe au nitoe hutuba, lakini nikae na nyie. Mtume anasema al arwahu junudun mujannada, sawa? Roho hizi ni vikosi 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 vilivyoelewana tangu zamani kushikamana. Mimi kikosi changu ni nyie.
Allah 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 Allah.
Natembea kifua mbele hivi, najua ninao watu walionizaa, walionilea, wanaonipenda, na mimi nawapenda sana, na mimi nawapenda sana. Kwa hiyo ondoeni na wasiwasi wa aina yote. Hii milango haina kufuli hii. Maana hata hii miwili huku ilikuwa haipo zamani, tukaleta rai ikatengenezwa ikawekwa. Sidhani kama kuna mlango pale mie upo utakaoniuliza wewe unakwenda wapi? Nikiamua kuingia upo mlango huu?
Hakuna.
Hii milango hii. Hamna hata mmoja. Wewe Walidi rudi. Nitaingia, nitafika mpaka hapa, nitatoka. Kwa hiyo kwa hilo tu mimi nitakuja. Na wengi waliniulizia, bwana Ramadhani inakuja, darasa itakuwaje? Darasa ile nimechukua ahadi kwa mashehe zangu, na wengine walikuja wakatoa uhai wao hapa hapa. Sheikh Muhammad Ayubu alimtuma Sheikh Abdallah Ayubu akahudhuria, akanambia usiache darasa hili. Kwa hiyo litaendelea, lililodumu tangu mwaka 93 mpaka leo. Tunasoma msahafu kila Ramadhani kwa muda wa siku ngapi?
27.
27. Sheikh Jafari litaendelea leo. Tumeelewana?
Salli Mtume Muhammad.
Niwaombe la msingi ni kae chini, amani, amani. Tusemeni wote nini?
Amani,
Bado amani, amani.
amani, amani.
Amani jamani, eh? Tukituliana sisi tukawa na amani ya kutosha, tunafanya mambo yetu. Sawa? Shetani hakai sehemu mbaya mbaya huko. Shetani haingii baa kishamaliza kazi yake. Shetani kishamaliza baa huko, ndiko anakotaka watu waende kule.
Kazi yake.
Kwa hiyo anachokifanya kuwatoa watu huku waende, maana yake nini? Shetani makazi yake yako humu, akuguseguse, atietie tabu tabu, tusiende tukashindwe na shetani eti atutoe huku twende kule. Mnanielewa ndugu zangu? Maneno mazuri hayo. Manake wasiwasi nilokuwa nao mimi sasa hivi, unaweza ukasema hivi watu wakaelewa hivi. Hicho ndo nachoogopa. Ngoja niwape kisa, niwape kisa, niwape kisa. Alafu baada ya kisa hicho tufanye dua, mniruhusu niondoke, sawa? Lakini mimi bado nipo. Kuna shekhe mmoja alikwenda mji ambao unasemekana una wanachuoni wazuri. Yeye akatoka mji mwingine akaenda kule kuwafanyia ikhtibari. Ikhtibari ni mtihani. Je, hao mashehe wazuri ni mashehe wazuri kweli au kwa maneno ya mjini mashehe ubwabwa? Akaenda akasema nimekuja natoka mji fulani, na kwa bahati nzuri mji ule ulikuwa na mashehe wengi, kwa nimekuja kuwafanyia mtihani. Natoa kisa hichi, nataka niseme mnanielewa au mnaelewa mnavyoelewa?
Kwa hiyo wakachagua holi, wakakaa mashehe wote wa mji ule, na yule shekhe bingwa aliotoka mji fulani akakaa mbele, anawauliza maswali. Swali la kwanza akaonyesha kidole juu, ndio swali hilo. Kama hivyo inakuulizeni maana yake ni? Wale mashehe wakasema hatujui. Basi swali langu la pili la mwisho, kidole kile kile akakionyesha huko, maana yake nini? Mashehe wakasema hatujui. Akawaambia nendeni mkasome. Wakaondoka bwana. Tena wengine wakamtaka yeye mwenyewe awasomeshe. Sasa kuna desturi moja jamii inawazunguka mashehe, kunapatikana 75% haiwapendi wale mashehe. Mitaani humu tunapoishi wengi hawawapendi mashehe. Uongo uongo? Uongo uongo?
Kweli.
Uongo.
Kweli.
Ibn Baz anasema lau istata'u nnasu an yaqula li'alimin annahu ata bi ummihi laqalu, lau watu wasipopenda mashehe basi wanaweza hata siku moja wakasema shehe fulani anatembea na mama yake. Watu hawa walivyoondoka baada ya yale mashehe zao kushindwa yale maswali mawili, moja kidole juu, la pili kidole mbele, wakaingia mtaani wanawacheka wale mashehe. Kumbe mna chochote bwana, mashehe baba, maswali mawili tu pa, wameshindwa pa, zogo pale ikaingia, watu wanacheka, baba mashehe hamna lolote. Sasa wakati wanaondoka wakakutana na mlevi yuko chaka anatinga nini hapa, labda nini hapa nini, mashehe zetu kumbe anatuzuga hawajui lolote. Maswali mawili tu. Ilikuwaje? Akaja shehe mmoja kutoka Komoro huko kawauliza, akaambia wamemwonea haya tu kwa sababu mashehe zetu wanajua mgeni lazima akirimiwe, nipelekeni mimi nikawajibie. Si mlevi namna hiyo. Wewe sasa mimi nipelekeni. Akabebwa mpaka kwa yule shehe. E bwana, huyu mlevi, lakini katika jamii tunaishi naye. Anasema wale mashehe wamekuheshimu tu, yeye anaweza kujibu. Unaweza? Haya, swali la kwanza. Vile vile mlevi akaonyesha chini, akasema kapata. Kapata huyo.
Sallu ala nabi.
Watu anamwambia si mmesema mimi naweza. Uliza niondoke bwana. Swali la pili, kidole kimoja, yeye kaonyesha viwili. Sasa kapata. Akaondoka mle. Watu kumbe muuni wana balali na mwangukia shehe. Wakamuuliza, we mlevi umewezaje? Mursali na mlevi.
Akili nyingi.
Akaambia yule shehe muuni nyinyi. Pale aliposema hivi manake kaniambia nitakurusha juu, mimi nikamwambia nitakupiga chini. Piga chini sasa. Je, ile kidole kimoja kasema nitakutoa jicho moja, mkamwambia mimi namaliza yote. Wakakasirika wale watu. Wakakasirika, wakataka kumpiga yule shehe mgeni. Lakini mmoja na hekima yake akasema msimpige huyu, msimpige. Msimpige. Tumuulize. Hivi kweli maana ya hivi maana yake nini? Akisema maana yake kapata mlevi. Maana yake sema badiu samawati, Mungu ndo aliumba mbingu. Na ile chini wal ardhi ndo aliumba mbingu na ardhi. Na ile kidole kimoja mbele. Sasa ile maana yake ashhadu an la ilaha illa Allah, viwili wa anna Muhammada. Sasa mmeelewa kweli? Mmeelewa kilevi?
Salieni Mtume.
Tumeelewa kweli eh? Wewe mwogo mchungu njoo. Maki wewe ndio unaelewa vibaya baya siku zote. Maneno yangu nilosema, tuendelee kuwa na amani, na mimi nipo na nyinyi inshallah pamoja. Sawa sawa. Hakuna kitu isipokuwa lazima kiwe na misukosuko, lakini kinachoondosha misukosuko ni mazungumzo. Mmenielewa eh? Tutazungumza, tutapanga, tutarekebisha. La mwisho, ukiona pahala kuna jambo limeharibika, ujue kuna mtu hajatekeleza majukumu yake sawa sawa. Ukiona limefurugika jambo hivi, ujue kuna mtu hajatekeleza majukumu yake sawa sawa. Sasa tutalizungumza, tutalitizama hilo ili majukumu yaende. Sisi wote tumepata bahati kwa jumuiya yetu kuingia msikitini kama hivi, sio bahati ndogo hii, tusiichezee eh? Kwa hiyo ndugu yenu nakwambia ni amani, amani na kila kitu, wala watu wasijue. Hivi leo mimi nimependa hapa, naanza kuswalisha tu spika imeungua. Unajua nimependa kwa nini? Kwamba uko nje hawajui kinachoendelea ndani nini. Uwalii wa Mungu huo. Imeungua wa hivyo, watu wanapita huko hawajui, watu wa msikitini wanaona watu wa Kichangani wapo kama hivi. Ndio nilikuwa nataka mimi, hivi ndio nilikuwa nataka msikiti wetu kwa muda mrefu sana tulikuwa tunaupigania uwe msikiti na tukafanikiwa ukanyooka kwa miaka. Zamani kuna baadhi ya watu, tuseme ukweli, walikuwa hawezi kuswali hapa, nikiswali nitatoka pale, lakini sasa hivi anaingia yoyote, anaswali anatoka. Tuendelee hapo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri, na haya yaliyotokea tufanye ndiyo yamepita, kama kimbunga cha Katrina kisirudi tena, tubaki na ile ile la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah yetu. Tumeelewana? Na inshallah tutazidi kuzungumza, na mimi nipo nashirikiana na nyinyi, nitashirikiana na uongozi, nyinyi pamoja na uongozi, tuyarekebishe mambo. Tunachokitaka ni makaburi ya sawa sawa. Tuseme ni amin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma afina waltuf bina wahfazna wal muslimin. Allahumma qina wa iyyahum sharra masaib dunya wad din. Allahumma ajil bi farajika alaina wa ala kafati muslimin bi rahmatika arhamar rahimin. Ya alima sirri minna la tatiki sitra anna wa afina wa afu anna wa kullana haythu kunna. Ya mughith ya mughith ya mughith waghithna wasrif anna su'a. Allahumma srif anna su'a bima shi'ta wa kayfa shi'ta innaka ala ma tasha'u qadir. Ya ni'mal maula wa ya ni'man nasir. Ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Allahumma inna dhamannaka anfusana wa auladana wa amwalana wa ma an'amta bihi alaina wa man ma'ana wa ma ma'ana wa man ahatat bihi shafaqat qulubina judurati buyutina haula'i al-khaliqati ajma'in wa kullana wa lahum khayra hafidhin ya khayra mustawda'in fid dunya al-akhirah. Allahumma inna nas'aluka ziyadatan fid dini wa barakatan fil umri wa sihhatan fil jismi wa sa'atan fil rizqi wa taubatan qabla al mauti wa shahadatan 'inda al mauti wa maghfiratan ba'da al mauti wa afwan 'inda al hisabi wa amanan min al 'adhabi wa nasiban min al jannati warzuqna an-nadhara ila wajhikal karim bi rahmatika arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin.
اللهم صل على محمد.